Tuone ni nini basi.
Hapana.
Nataka
Daktari amesema kwamba ile kitu
Sababu daktari amesema. Weka tu.
Eh,
Wewe weka.
unabeba pale weka chini.
fungua, weka hapa
Fungua, weka hapa chini.
Usilete maneno tena. Weka weka tu.
Mwaka hapa hiyo vitu umebeba hapo ndani, mwaka hapa yote.
Na si ndio nilikwambia daktari.
Usifungue, sitaki ufungue. Weka tu hapa, mimi nataka kuona. Kuna ingine hapo ndani imebaki hapa.
Hii ni nini sasa hii?
hapana daktari.
Kuna ingine imebaki hapa, weka hapa.
Hii ni nini?
Hizi ni pombe. Na maana huyu jamaa akinidungia mtambo jana alikuwa very very drunk.
Na unajua kila kitu daktari.
Naona Masai hii kijana vitu yenye anatembea naye. Hisi ni hii mtambo ya kupima mimba hii.
Ile kupima mimba.
Wewe unatembea ukijipima mimba, wewe ni msichana. Nini nini?
Nimekuwa na ndoto zingine za kifo.
Hii.
Na sioni ikiniambia kitu, ikinitabiria kitu mzuri. Inaniambia ni kama future wife akiweza kuwa na mimba ni kama
Ati
Sasa daktari,
itakuwa inatoka.
Hii ni nini?
daktari, daktari,
hizi
Hii
inakaa ya kupima temperature.
daktari.
ni mtambo ya kupima mimba hii.
Usishike ndugu, usishike ndugu.
Kijana, hii ni unasema nini?
Naona inaambatana na ndoto umeongelea leo hata kabla niseme. Ni kweli ni ya kupima mimba juu
Biwa tu umetoka India, kuna mafurukano hapa, lakini ningependa kujua India unafanya kazi gani?
Oh, mimi nafanya na kitengo ya Interpol Police. Unaona? Ndio maana unaona natembea tembea nakuja na
Na nilikuwa na suspect. Unajua from the beginning wakati nilikuja kuchukua I was suspecting you, ndivyo sikutaka kukuuliza maswali mingi. Cause ni mimi unajua sababu mi na nimekaa na makarau sana.
Eh.
So wakati nilikuona nilijua this guy either is an DCI ama is an police kwa kitengo fulani. Na vile sikutaka kuuliza but nilijua, nilikuwa tuna suspect.
Lenana, unajua unajua.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, Lenana Lokoboko hapa na nashukuru vile mambo inaenda, at least tumeanza kuwa na hopes. Tumeanza kuwa na matarajio kwamba at least haina ale mine he can smile. Sababu ya ile kazi daktari amefanya. Na jamani, yani mi nasemanga Mungu aliye juu mbinguni alifanya nikakutana na daktari. Namshukuru sana usiku na mchana, sababu kupitia kwa daktari, kupitia kwangu watu wengi wamesaidika sana, na kila siku mi napigwanga na watu different way. Alafu daktari, juzi vile mmekuwa nini Nakuru, sijui kama ile shule mlikuwa mnafungua children's home, sijui kama umemaliza ama bado.
Children's Home imefunguliwa, lakini kuna mambo mengi. Unajua Children's Home mpya kuna process mrefu inaelekea kukamilika.
So my people, kuna wale watu ambao walikuwa wamerequest ile kazi ya kwenda Germany, na nikawaambia kwamba ule msee wa Germany bado hajaenda, bado ako Kenya. Na kuna ile shule nilikuwa namwambia nafungua pale Nakuru, ndio daktari amekuanga ako Nairobi kidogo, Nakuru pia nala lazima ashughulikie familia. So ni shule hiyo ndio kitu imeweka, sababu aliahirisha kidogo, alisema mpaka mwezi wa 9 hapo ndio sasa kila kitu itakuwa tayari. Na jamani, kuna watu labda ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana pale, hakikisha jamani unadunga pale kengele, wacha comment, alafu share video yangu kwa watu wawili watatu. Alafu jamani, the most important thing, usiingie kwa video yangu unakosa kusubscribe jamani. Hiyo ndio support unaweza patia Masai, hakuna support ingine. Ingia pale kwa mtandao, at least hata nikifikisha 20,000 subscribers, ona hata mtakuwa mmeniinua jamani, na nitashukuru sana. I'm a very humble guy, mnaelewa kwamba Masai sinanga mambo mingi, lazima niwashukuru. Na second thing, kuna wale mabeshta wangu wa Toprex pale, hakikisha kwamba every day, every day. Na leo nataka nipatie, niko na gift na hii natoa free gift free of charge. Watu watatu wa kwanza ambao wataregister Toprex, register Toprex pale na ufanye screenshot unatumie. Watu watatu wa kwanza nawapatia 2,000 mbili kila mtu. Sijui kama tumeelewana, narudia tena. Watu watatu wa kwanza ambao wataingia kwa Toprex pale ukisha register. Watu watatu wa kwanza nawapatia 2,000 mbili. Ukisha register, fanya screenshot, make sure kwamba umeingia kwa Toprex pale. Unajua Toprex ni kitu nakupatia direct signal, si kila tunaanza ku struggle si hiyo. Unajua Toprex si betting. Hiyo ndio kitu watu wana confuse.
Hiyo si mambo ya kubet, sababu hiyo ni kitu inakupatia direct signal. So ingia pale kwa Toprex, ingia pale ukisha register nitumie screenshot, 2,000 yako inaingia. Anyway, niko hapa na daktari, niko na Lemayan, niko na Nish na niko na Ben. Kama uliangalia ile previous episode kwamba nilikuwa naambia daktari alikuwa anataka kukimbia sehemu, lakini nikamwambia Ben alikuwa ame request kwamba anataka kuona daktari na akasema nisiende kama daktari hajaonana na daktari, na ndio nikasema kwamba wacha tuweze kumsubiri, na ndio kwa bahati nzuri amefika. So nataka mwenyewe kuja ajibonge kwa daktari, sababu ile makosa alifanya ina makosa ambayo hata inafaa kwanza afukuzwe kwa jamii kabisa, asipatikane mahali kwa kijiji, afukuzwe kabisa, sababu ile makosa alifanya asiruhusiwe kuwa kwa jamii. So Ben ako hapa, wacha nimpatie nafasi azungumze na daktari, alafu ndio tuone venye daktari ataweza kumsaidia pale. Ben, now is your time.
Yes.
Zungumza na daktari.
Asante sana Lenana.
Yes.
Daktari, nashukuru sana. Pole pole pole. Najua uko na mwito. Yeah. Nilisikia hata karibu uondoke, lakini nika insist. Lenana, kazana vile utaweza.
Lakini huyu mtu hana heshima.
Mimi nikuje.
Yes.
Yes, at least nionane na daktari. Yes.
Hana heshima.
Angeanza na wewe.
Kwa kwanza namshukuru hajatoka.
Hana heshima kabisa huyu.
Kuja kwa daktari.
Daktari, you are a busy man.
Alafu tena unasikiza nakwambia daktari, daktari, daktari ni kusema ni bwana daktari kwa heshima.
Lakini umeningoja.
Si ati daktari.
Oh, my bad, my bad.
Yeah.
Bwana daktari.
Yes.
Yes. Ya, wacha nijikosoe. Shukran kuningoja, kunisubiri. Mi pia nimejaribu sana nifike on time.
Yes.
Yes, kwanza tu ni kusema ai, mnaona leo kwa kweli nakaa muungwana. Ai, mara ya mwisho
Naona ile kiburi ulikuwa na yes, ulikuwa unarusha mateke juu. Hera juu ya sia.
ai,
Naruka pande hii, unarudisha pande hii, nasema hey, hii itatumaliza.
mambo ilikuwa mbaya.
Lakini sasa naona you are very humble person now. Yeah.
Nimeona mambo ya bwana daktari haijui mwanaume ni nini.
Yes. Uliona ile siku mambo ilikuwaje?
Kiburi ilibidi imeenda.
Na ile mkojo ilikuwa pale na shuku wewe ndio uliachilia pale.
Lazima ufanye vile bwana daktari. Ah,
Sababu niliangalia ukienda nikaangalia trouser nyuma iko na unyefu unyefu.
yeah.
Nikajua tu wewe ndio umeachilia msiku hapo chini.
Mambo ya bwana daktari.
Yes.
Yes.
Sema ulikubali kazi ya daktari.
Hiyo inatuzidi. Hiyo, kwanza nimekubali.
Yes.
Yes, kwanza nimeona bwana daktari ni mambo na justice.
Yes.
Hakuna mambo ya kuwa mwanaume, mambo ya kuwa na kiburi. Yes, kweli ni wa justice.
Ndio hiyo sasa ninawaelezanga msikii.
Amesaidia ndugu yangu, amesaidia ndugu yangu.
Sasa kijana,
Maanake nilisikia Elsa alisema kuna document naye ataleta moja.
mimi nataka kumkatisha tu.
Yes.
Kidogo daktari akiongea unampatia nafasi. Huyu ni msee ambaye ako na heshima.
Okay.
Ulichukua muda ukaomba Lemayan msamaha ama bado?
Bado hajakuwa na uwepesi wa roho wa kushika simu yangu, lakini nimemtumia messages, SMS moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Haja reply hata moja.
Yes, I hope atakuwa na, najua kitu inamsumbua sana
Oriutu saba menye unafikiri mimi naweza shika hiyo simu yako? Hara longishunaro. Wewe. Yeah?
bro,
Mimi nishike simu yako ati msamaha sijui nini.
bro, mali imefika,
Wakati mlikuwa mnarusha mguu vile Lenana anasema. Yeah? Si ulikuwa unajiona wewe nyinyi ndio. Yeah?
mambo ni mingi, mambo ni mingi.
Bigwa yes.
Na hiyo ni makosa kubwa sana kwanza kwa jamii ya Masai. Wewe uko na laana, umebeba laana kubwa sana, mambo itakuendea mbaya.
Okay.
Yaani kuna vitu yenye utaanza kufanya haiendi sawa. Kuoa ni shida, na hata ukioa mtoto huwezi pata mtoto, unapata mtoto anakufa, lazima utengenezwe. Na kando na hiyo kwanza nini umebeba hapo? Kuna kitu umebeba hapo, lakini naficha ficha hapo utaki
Daktari, na kwanza are you seeing through me? Maanake nakuwa na ndoto zingine si mzuri na
Ni nini ameficha hapo?
Ndoto mbaya, utaanza kukula vitu yenye haifai kama hii nini yenye umebeba pale.
inaambatana na kitu unasema. Mambo ni mingi daktari, inabidi
Mimi nauliza tu swali, nini umebeba hapo?
Unaulizwa swali, nini umebeba hapo?
haya ni mambo ya kwangu tu.
Unaweza toa weka hapa nione. Nataka kukusaidia.
Ah,
Ukiona nimeuliza kitu,
Baadhi ya bro, nini umebeba hapo nyota yake daktari aone. Si weka hapo chini tutasana.
toa weka hapa.
Hapo umekuja kuna bomu.
Lenana, siku hazijakuwa nyepesi.
Nataka kuona hiyo kitu umebeba hapa.
Yes.
Yes, inabidi ni
Na alafu Ben, mimi unajua mimi sikuange mtu wa kupiga kona kona. I don't hint around the bush.
Mimi nadonganga kwenyewe.
We, nini umeweka hapo?
Jana ukinidungia mtambo, you are not a sober person. Tuambiane tu ukweli. Jana ukinipigia simu ulikuwa umelewa. Ukweli uongo?
Ndio
Ndio nakwambia.
Ha?
nimeuliza hii ni nini umebeba hapa, weka hapa.
Jana Bena hukuwa sawa.
Nataka kukusaidia.
So fungua tuone, weka hapo, ambiwe weka.
Baada ya we kukubali tuonane leo, nimefuatanisha maji baada ya maji baada ya maji baada ya maji juu enyewe kwa hiyo simu sikuwa very
Sasa shida ni nini?
Hebu weka, fungua tuone ni nini basi.
sober. Hapana.
Nataka
Daktari amesema kwamba ile kitu unabeba pale weka chini.
Sababu daktari amesema. Weka tu. Wewe weka.
fungua, weka hapa.
Fungua, weka hapa chini.
Usilete maneno tena. Weka, weka tu.
Mwaka hapa hiyo vitu umebeba hapa, mwaka hapa yote.
Si ndio nilikwambia daktari.
Usifungue, sitaki ufungue. Weka tu hapa. Mimi nataka kuona. Kuna ingine hapo ndani imebaki hapa.
Hii ni nini sasa hii?
Hapana daktari.
Kuna ingine imebaki hapa, weka hapa.
Hii ni nini?
Hizi ni pombe. Na maana huyu jamaa akinidungia mtambo jana alikuwa very very drunk.
Na unajua kila kitu daktari.
Unaona Masai hii kijana vitu yenye anatembea naye. Hii ni hii mtamba ya kupima mimba hii.
Ile kupima mimba.
Wewe unatembea ukijipima mimba, wewe ni msichana. Nini nini?
Nimekuwa na ndoto zingine za kifo.
Hii.
Na sioni ikiniambia kitu, ikinitabiria kitu mzuri. Inaniambia ni kama future wife akiweza kuwa na mimba ni kama itakuwa
Sasa daktari,
Ati
inatoka.
Hii ni nini?
daktari, daktari,
hizi
Hii
inakaa ya kupima temperature.
daktari.
ni mtambo ya kupima mimba hii.
Usishike ndugu, usishike ndugu.
Kijana, hii ni unasema nini?
Naona inaambatana na ndoto umeongelea leo hata kabla niseme. Ni kweli ni ya kupima mimba. Juu kuna ndoto nakuwa nazo na ni kama inaniambia mambo na mtoto na kifo, mambo na mtoto, sijui naongelea future wife.
Kuna mtu umetoka kupima mahali
Hapana, hapana.
na unatembea naye ya nini? Kuna mtu umetoka kupima. Unajua ukisema ukweli najua vile nitakusaidia. Hii ni pombe umeanza kukunywa na huko unakunywa.
Sikuwa nakunywa mbeleni.
Ndio nimesema kuna laana inakuandama. Hii vile umefanyia ndugu yako mkubwa hairuhusiwi kabisa. Si kwa Maasai peke yake.
Na sasa Lenana, Lenana, ngoja nikuulize.
Pole sana bwana daktari, itabidi uniondolee hiyo.
Ngoja, tulia, tulia wewe. Yaani kwa kweli kabisa kabisa, unaona huyu mtu ile vitu anabebana nayo hapo. Alafu ati unaamini yeye, ati anakuangalilia bibi yako, ati ako hapo ana take care. Na kweli mimi ni mjinga sana.
Wewe si mjinga bro.
Hii ni mtu hii sasa, hebu angalia ile vitu anabebana nayo.
Lakini
Kitu ya kwanza amelewa, ya pili wametoka kupimana mimba mahali saa hii na mtu.
Hapa naye kwa heshima yako daktari, nimekunywa maji nije nikiwa soba.
Huyu ni mgani mwenye umetoka kupima saa hii?
Sasa kuna mwingine naye nilikuwa inabidi naangalia juu mmesema Elsa sasa hatuwezi chumbana.
Sasa si ule umeharibu boma ya huyu, tena umeenda kuharibu ingine. Hata hiyo mimba ukiambiwa ako nayo utaruka bado utakataa. Juu ya hii pombe hii.
Ingine ni kuharibu kweli bwana daktari, manake mlisema Elsa sasa Kimasai.
Yaani hiyo ni laana tayari, inafaa usaidiwe kijana, unaona?
Sasa hizi ndio vitu zenye wewe huwa unakunywa.
Ulianza kukunywa lini kijana mdogo?
Hata mi nimekuwa na ugumu,
Unaona hii ndio maisha hii, raha yenye kusaidia. Unaona hii si raha hii Masai.
singeweza kuwa soba. Mi nimekuwa na ugumu
Nilisema ukiona vijana wanachelewa kufanikiwa, ukianza kufuatana na vitu kama hii.
Tena ni ukweli daktari.
Raha mingi, pombe, marafiki yenye hawafai na kubebana na.
na sikuwa na kunywa Lenana.
Lakini daktari
Lenana sikuwa na kunywa.
mimi najua hii mambo ya kuanza kukunywa hii ni ile stress yako nayo. Ile mambo sulikuwa na unajua alinidungia mtamba kanambia anaota mambo ya makifo na kifo, sijui sasa ndiye alikuwa anataka kumfafanulia mambo ya kifo.
Yes. Hapo daktari, kwa hizo ndoto zinaniandama sana. Hata nikisinzia tu mchana, si lazima usiku tu, hapo sijaelewa. Daktari, kwa kujikuna hapo ulinisaidia.
We. Yaani kweli hii mtu ni orintutu sava menye kabisa. Wewe unapima mpaka wanawake mimba ya nini?
Hapo ulinisaidia daktari, naomba hapo kwa ndoto.
Kwani wewe ni daktari?
Hapana, hapana, hapo kwa hizo ndoto.
Kijana. Sasa kuhusu ndoto iko na process yake. Sitakuachilia, lakini uko kwa kesi ya kurudisha pia pesa. Unajua wewe ndio wewe ukiwa na hii msichana sijui ni shemeji yako ama ni nani, mlihusika pia kuangamiza mali ya Lemayian hapa. Ndio maana ile siku ulichikuna.
I was the smallest
Wacha nimpatie
Kwa hiyo
shareholder.
preview.
madeni inafaa uhusike pia. Hebu ongea na yeye kwanza ujue amepewa siku ngapi kurudisha hiyo pesa.
Wacha nimpatie preview kwanza. Nimefika hapa mapema kumeet daktari na Lemayian. Nimeleta document, nimeleta
Daktari, naweza nikakaa nikamsikiza?
We.
Unajua pesa hii Husika kuconsume hiyo pesa.
Okay.
So wakati wanahangaika kuitafuta, inafaa ucontribute. Ongea na yeye hapo kwa one minute, nitaka kusikia sauti yako hapo.
Nilikuwa nasema hivi.
We urithi tu saba menye hata wanawake
Nimekuja na document.
Niambie.
unapima mimba siku hizi. Ai,
Nimechukua title deed moja, logbook na agreement ndo nimeleta.
kweli hii mtu.
Ndo hizi hapa ziko na Lemayan.
Yes, yeah.
Sasa imebaki pesa.
Okay.
Niko na some few cash in the bank. So na ile yenye nilikulend, please nilete. Ndo nizi add up pamoja nirudishe pesa za wenyewe. Hivyo ndo inatakikana. Na nimepatiwa siku 2. So you have to hurry up please.
Kuna ile pesa ulikuwa umepewa pia, sijui ulienda kufungua sijui biashara ya kuku ama nini, nafaa
Okay?
Kwa ukweli.
urudishe, inatakikana within 2 days. Kuna pesa ulipewa na hii familia.
Yes. Kwa ukweli it amounts to 600,000. Na mimi hata pombe sikuwa nakula. Bwana daktari, nilijaribu, I wisely invested. Kuna kaploti nilinunua.
Kwa ile pesa, kwa hiyo ni pesa Lemayan.
Hiyo nayo ni ukweli kwa pesa ya Lemayan.
Yes.
Yes.
Hata afadhali angefungua, hata afadhali kama angefungua hiyo pesa achukue yote, afungue hospitali ya kutairisha malaioni, ingekuwa mzuri kuliko kwenda kupima watu mimba.
Yes, msaidia Mayani. Sasa mtu kama huyu hata afungue banka haiwezi fanikiwa juu sasa ukitembea na
Sasa hii ni kazi gani? Si hata afadhali ungetairisha malaioni bwana. Sasa hii ni kazi gani ya wanawake na mamimba?
vitu kama hii kijana, ujue maisha yako haiko sawa.
Sasa hii ni nini sasa hii?
So Ben,
Yes.
umesikia venye Nisha amesema, kuna ile pesa inahitajika. So amepatiwa siku ngapi? Siku 2. Hiyo pesa ilikuwa imepatikana pamoja na hizo title. Sasa ile pesa ambayo pia ulikuwa umehusika, umesema ulinunua plot mahali, hiyo pesa inapatikana aje ndio ile pesa irudishwe kwa Lemayan? Unajua Lemayan ni venye anafaa kurudi sahi kazi na venye tumemwe ni mambo ya vitu ndiye mambo ya mali yake ndio amemweka hapa. So hiyo pesa inapatikana lini ndio Lemayan apate mali yake aweze kurudi majuu?
Mimi nataka kuenda bana, niko na shughuli.
Siku 2, 48 hours.
Ama kuna mwenye alikuwa anataka kukunywa
Tupa hata hiyo chupa tupa huko, tupa huko hata hiyo chupa hiyo tupa huko.
Niondolee daktari. Niondolee bwana daktari. Hii haikuwa mi mbeleni.
Hiyo inaweza kuwa hata imewekwa dawa mbaya ukikunywa ukufe.
So tunafanyaje nani Mr.
Kwa timeline ya bwana daktari,
Ben?
mbe ya kukunywa.
Ah, hiyo usishike hapo mbele hiyo, tupa huko. Hiyo hata ungeshika hivyo, ungefunga na karatasi uende utupe na huko.
Lakini
Sasa namuuliza swali, unajua niko na shughuli mingi. Vile mmepimana, umepatikana, matokeo imekuwa nini?
ako nayo ama hana?
hana. Kwa sasa hana.
Ako nayo, wewe ni kuruka umeruka, my friend. Na unajua ukweli na kuwekanga free.
Na ujue hii ni kichwa moja hii. Ujue hii ni kichwa moja, ni wawili ndio, lakini kichwa ni moja.
Ukiongea ukweli unaweza saidika, lakini mambo ya kombo kombo inaenda ikikurudisha nyuma, na utakuja kunitafuta siku ingine utanipata. So kama ni kazi, uko na kazi sahi?
Yes, kazi naye niko nayo, lakini vitu haziendi vizuri.
Kuna kazi umesomea, lakini hata ushughuliki kutafuta kazi.
Yes.
Yaani mambo ni kutembea na vitu yenye kusaidii.
Unaona, kusema ukweli, daktari, nani Beni ni mtu ambaye amesoma prop.
Anaweza fanya kazi, hata anaweza kuwa askari, lakini ashughuliki. Hata wakisikia kazi iko mahali anapita ni kama kuku ikitoa mimba.
Sasa unajua
Umewahi mahali kuku ikitoa mimba, ukiona vile inasema manga.
Sasa hao walinizoesha ati Lemayan atakuwa kituma. Sasa mi nikajua wananitolea.
sasa unajua daktari amezoea pesa ya bure ya Lemayan. Sasa unajua ile mambo ya kutafuta kazi
Umeshaiona kuku ikifanya abortion?
Hapana.
Hujawahi ona? Na hii yenye unatembea naye ni ya nini? Ya kutoa nini? My friend, kuwa serious nikusaidie.
Ni hiyo.
So kwanza cooperate kuhusu hiyo pesa ya wenyewe.
Yes.
Nimepeana siku 2.
Bwana daktari.
Kuna punishment iko njiani na uko ndani kwa hiyo punishment. Kama haitapatikana ile nitafanyia hawa, wewe pia utahusika.
Bwana daktari hapana, bwana daktari punishment nyingine hapana.
Si ulihusika kupewa hiyo pesa, na kuna mingi yenye mmekula.
Hapana. Mi nimekubali ya kwa pande yangu. Kwa pande yangu.
Walichangia wote wakiwa watatu hivi, wakiwa hivi.
Wakati ndatoa punishment, usinilaumu.
Lenana.
Ile punishment itatoa ni kali. Mtakula takataka, mtakuwa wasimu. My friend, wacha hii ya kuwashwa.
Hiyo daktari si tumesha solve upande wangu.
Mnaenda kuwa wasimu.
Na mimi simuhurumii.
Kuna mmoja ana
Hata nimeongea na dada
We daktari,
Lenana.
yangu ameniambia amesikia vizuri.
mimi simuhurumii.
Lenana.
Si umesikia hapa nikimuita mjamaa?
Na bwana daktari
Amewacha
Saizi nani
naomba.
kuwa ndugu yangu sasa.
sahi Elsa ako sawa?
Nimempigia simu.
Tukingojea huyu akikuja akaniambia ati amepona.
Nimelegeza tu kamba, si ati ako sawa, nimelegeza tu kamba 2 days.
Hata mimi
Si ndio sasa tutaenda bank.
Punishment inakuja kubwa.
Tunaenda kutoa hiyo pesa. Huyu na yeye alete hiyo pesa, tuwaletee hiyo pesa yote.
hata mimi Elsa ameniambia ako sawa.
Si ni sawa?
Pia mimi Elsa ameniambia ako sawa.
Sawa Lemayan. Si ni hivyo?
Kwanza wewe usiongee na mimi wewe. Wewe nilikuambia nikiwa hapa unanyamaza kabisa.
Sawa.
Wewe. Unasikia? Ama asikii huyu?
Lenana ni ukweli.
Nimesikia.
Pia mimi Elsa ameniambia sahi ako sawa.
Yes. Ako sawa sasa, Elsa ako sawa. Na umesikia daktari amesema nini?
Sahi.
Ni kulegeza kamba, amelegeza. Si hata ako sawa sasa ati totally amelegeza kamba ndio msikuwa na excuse, msikuwa na excuse kusema hakuleta ile pesa kwa sababu alikuwa ndani ya mjikuno.
Tunashukuru daktari.
No,
Hiyo inaitwa notice,
Siwe,
yes.
notice. Unajua notice? Hiyo ni notice tu nimepeana.
Yes.
Sasa siku fulani ndio punishment iko njiani. Unajua landlord aanze kukufungia nyumba kama haja issue notice.
Yes.
Sasa punishment inakujanga before notice. Masai,
Jamani, bwana daktari, hiyo siku 2
kuna mahali masaa ni mbaya.
Yes.
na sasa kwa upande wangu, you know you only gave me 600,000.
Yeah, I need them all.
Nilinunua ploti.
Now that's not my
tapika, tapika yote, tapika, tapika.
Naweza nitafute buyer ama naweza commit to title deed.
problem because you have to bring the money.
Achukue hata hiyo ploti tu.
Sasa hapo Lemai hapo yeye ndiye anaweza sema.
Kweli nilinunua na pesa yake.
Upande wa pesa ama upande gani anaongelelea?
Anauliza ako na plot, auza aleta pesa ama
Mimi nataka pesa, kama atauza ploti, kama ataiba, kama atatoa nguo auze, mimi sio ni shida yangu, bora pesa.
Unaweza ukachukua plot. Hey, jameni, na siku 2. Na siku 2 jameni, niuze aje ploti?
Yeah?
Sasa plot gani atauza na iko na kesi?
Lakini title deed iko.
Unajua hiyo plot iko na kesi.
Tena kuna kesi daktari. Kwa nini?
Plot hiyo huwezi uza, haihusiki unless nisimame hapo niingilie. Plot iko na kesi tayari imeonekana hapo. Ama iko sawa?
Haiko sawa completely.
Iko complicated.
Sasa unaona tena mnaanza kuleta issues zingine. Unajua ni 48 hours.
Ama daktari urudishe ile nini?
Hapana daktari, hapana.
Eh?
Yeye ang'ang'ane vile anaweza hiyo pesa irudi.
Hii maneno tuna solve. Tunamaliza hii maneno tu.
Mung'ang'ane hiyo pesa irudi.
Punishment 2 days, my friend. Jua vile itapatikana.
2 days jameni, nitoe wapi 600,000?
Kama ni kwenda kuuza hata fiko, enda uza fiko.
Nitoe wapi 600,000?
Utajua wenyewe.
Niko na title deed Lenana.
Ni wewe mwenyewe ndio ulijikoroga bro.
Tafadhali niongelee na
Mjikorogo,
Wakati ulikuwa
bwana
mjikorogo,
unakula ulipata na siku ngapi hiyo
daktari.
mjikorogo na yako.
200,000? Si ulipata na siku moja?
Lakini title deed iko.
Huyo sasa tutamsaidia aje?
Ndugu, tafadhali sichukue tu.
Mimi ninawaambia muache kushinda mkinishikashika hapa. Eh? Hata wewe songa songa na songa na huko nyinyi, sijui kama mnajuana nyinyi ni akini nini. Sijui ama ulikuwa umeoa wote wawili ama namna gani.
Haya, hapana, haijafika hapo.
Eh?
Hapana.
Hapana ndugu.
Haijafika.
Ndugu, I can vouch for myself. Title deed iko.
Sikiza, sikiza Lenana, mimi hapa mimi sitaki na nimeongea na sitaki mtu kurudia tena na sitaki mchezo na mtu.
Kubali tu plot.
Wewe uende utafute pesa zangu, mimi sitaki kujua kama utachimba chini ama utapuruka juu ama utangojea unyeshewe na mvua ulipwe.
Bwana daktari.
Mimi nataka pesa yangu, unasikia?
So wacha daktari atu conclude ndio tujue sasa what next.
Na
Sasa Mr. Lemayan, hiyo plot yenye umeletewa title, nafaa ushughulike tuione, tuiwekee kinga,
Yes.
tukifuatilia hizi zingine zenye zimebaki, nimepeana siku 2. Alafu mambo ya kazi hiyo pia, in case kuna mtu ako ready afanyiwe verification, yani achunguzwe vizuri, asiwe na makesi kesi. Nafasi kama iko, tafadhali saidia mwenzako.
Ni sawa,
Usiache Mkenya ahangaike. Mkenya sana sana, nimesisitiza Mkenya.
ni kweli.
Unatoa watu sijui wapi wapi, si vizuri. Saidia Wakenya kwanza kwanza hii, hata kama amekukosea huyu ndugu yako asaidiwe aende kazi, aanze kukua idle hapa hapa, akizunguka na vitu za kupima mimba hapa, amekuwa daktari wa kienyeji.
Huyu siwezi saidia huyu.
Sasa asaidiwe,
Vitu ya kupima mimba hapa. Sasa hii mtu ako na nini mbaya?
Saidia yeye, mimi nimeomba kwa niaba, pesa ataleta.
Mtu wa kupima mimba, mimi nisaidie mtu wa kupima.
Nisaidie tu ndugu.
Ai.
Laana hii itaondolewa tu, itaondolewa.
Ni hata nyinyi mko na mchezo hapa.
Ni pia kuna mikosi mingi.
Asante.
Sasa leo umepima mimba ngapi na ukapata pesa ngapi?
Asante bwana daktari.
Aya, sasa na nataka daktari, nataka kumwambia asonge hapa, at least umwekelee mkono mtoe hiyo mambo ya laana, alafu akiendelea kutafuta hiyo pesa.
Sasa Mr. Ben, hebu songa hapa.
Yes, bwana daktari.
Na si ati inaenda kabisa, ni kutoa tu.
Wanagusa kwa umbali, wana brush kwa umbali.
Ya kushikilia.
Najua mambo inakuandama si kupenda kwako, lakini mikosi ingine pia unajiletea.
Kweli kweli.
Najua shida inatafutanga ingine.
Inakuja kwa ingine na inakuandama. So hiyo mikosi ya familia ya ile madhabahu yenye umefanya hapa ni tabu ingine mbaya sana. Inakuandama, itakuharibia familia, itakuharibia kazi yako, huwezi fanya kazi na amani, unaanza kunywa pombe na kujiingiza kwa shida zingine zenye hakuna, unaweza jikuta prison.
Na kupima wanawake mimba.
Naomba
Sasa hiyo ni kazi.
Unaweza jikuta prison. Unajua pombe inapeleka watu prison.
uniondolee bwana daktari.
Eh?
Yes.
Ben, kukunywa pombe na kupima wanawake mimba, hiyo ni kazi hiyo.
Unakunywa, unafurukana na mambo ingine.
Hapana. Ndio naona, ndio maana naomba bwana daktari aniondoe.
Nataka nikusaidie hii mikosi, kuna dawa nitakupatia.
Asante.
Nimeshangaa sana mimi.
Utaenda sijui kama naweza fanya hapa Masai ama tuende kando pale.
Hiyo mnaweza enda tu kando mufanyie huko.
Ningoje hapo.
Asante, asante bwana.
Ningoje hapo. Sasa nilikuwa kwa Lema, nani? Ambatana na mwenzako pale. Kazi yako ni
Fuatana na mwenzako huko
mupange vile hiyo pesa inapatikana. Very serious. Mr. Lemayan, nilikuwa naongelea mambo ya kazi. Ukipata nafasi, usiache Mkenya, usiache Mkenya ahangaike tafadhali.
mara moja. Ni kweli, ni kweli.
Alafu wakipatikana, mimi naomba kuliko wakupate wengine waandike mtu ako na mikosi, ongea na Masai ni mfanyie scanning, upeleke mtu mwenye ako na
Kama hawa wamekuwa hapa.
Ako clean.
heshima mzuri, hata kuje kukubariki siku moja, aseme akukumbuke, aseme nilipelekwa kazi na hii jenerali, nimekuletea ng'ombe, nimekubariki na hii, ama siku ingine hata akuandikie mtu pia.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli. Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Tafadhali, tafadhali.
Sawa daktari.
Sawa daktari.
Mi nimeshukuru kwa vile daktari ameconclude maneno, na mi nasemanga palipo na daktari hapaharibiki jambo.
Hapaharibiki.
Palipo na daktari hapaharibiki jambo. Jamani, mi nawashukuru sana kwa kunifuatilia vile daktari tunaoleta hii story, alafu ndio tuone solution inakuwa namna gani. Jamani, mi nawapenda sana. Shukran, till next time.